Wangapi wamewahi kuomba kwa masaa 6 bila kusema amina? Huwezi. Hata John anayejitahidi, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema, Baba, tunaomba rehema. Haleluya. Huwezi. Si ndio eh? Huwezi peke yako. Unatakiwa uwe kwenye frequency nyingine. Uwe kwenye frequency nyingine. Hapo hapo wala hutajua hata siku moja itapita. Kunena kwa lugha kunamwezesha mtu kuomba kwa muda mrefu. Hiyo ni umuhimu mwingine. Kunamwezesha mtu kuomba kwa muda mrefu. Na unajua maombi yanafanya kazi kwa kiwango ama viwango. Ndio maana kuna maombi ya siku 3, ya siku 7, ya wiki 2, ya siku 21, ya siku 30, ya siku 40. Maana yake ni kwamba kama unahitaji, kuna hitaji ambalo unatakiwa uombe labda kwa siku 3 ndio utapata majibu. Lakini ipo jingine ambalo inatakiwa uombe kwa siku 14 ndio utapata breakthrough, utapata mpenyo katika ulimwengu wa roho. Mengine ni zaidi ya hapo. Ukisoma katika Danieli sura ya 10, wakati Danieli anaomba, akiomba kwa ajili ya Israeli, Biblia inasema ya kwamba mkuu wa Uajemi alizuia maombi yake. Sasa ukianza kusoma mstari wa 11 na kuendelea, ilipofika siku ya 21, consistently Danieli anaomba siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Ilipofika siku ya 21 ndiyo Mungu akatuma malaika. Maana yake ni kwamba kiwango ama kiasi cha maombi ambayo Danieli aliomba siku ya kwanza kilikuwa hakitoshi. Siku ya tatu maombi yalikuwa hayatoshi. Siku ya saba ilikuwa bado haitoshi, kwa sababu maombi ni nguvu, na nguvu ni cumulative. Nguvu ni kitu unachokikusanya. Kwa hivi ile nguvu ilikuwa inapingana na upinzani wa mkuu wa Uajemi ilikuwa bado ni ndogo. Haleluya. Lakini ilipofika siku ya 21, Danieli akaona malaika huyu anamwambia, Danieli upendaye na Bwana, maombi yako yalisikiwa toka siku ya ngapi? Ya kwanza. Lakini yalizuiliwa. Mkuu wa Uajemi alizuia. In fact, mimi nilizuiliwa. Nimekuja kwako kwa sababu Bwana amemtuma Mikaeli. Amen. Sasa wakati fulani wewe unasema ninaomba kila siku, naomba kila siku dakika 5. Sasa ukiomba leo dakika 5, baada ya siku 30 unakuwa umeomba dakika ngapi? 5 mara 30 ngapi? 120, 150. Sasa dakika 150 ni muda gani? Masaa mawili. Yaani mwezi mzima umeomba masaa mawili. Unasema naomba sana majibu, majibu. Utalinganaje na mtu ambaye yeye kila siku ndo anaomba awe masaa mawili? Huwezi. Amen. Tamani nguvu ya kuomba muda mrefu. Wengine wanaomba maombi utafikiri ana yale ya kula chakula. Hata chakula. Tuombe. Baba Mungu katika jina la Yesu, amina. Yaani hakuna hata maombi, amesema tu Baba Mungu katika jina la Yesu, amina. Sasa Mungu afanyeje? Aponye chakula, abariki. Baba Mungu ananyosha mkono tu, Baba Mungu katika jina la Yesu, amen. Wengine wanaenda mbele za Mungu, Baba Mungu katika jina la Yesu naomba uniponye. No, ni rafiki yako, ni ndugu yako, ni shangazi yako, ni binamu yako.
Yaani hata uwepo haujaja, hata Mungu mwenyewe hajashuka, unaanza kumwomba. Unaomba ukuta. Si kweli? Unaongea na ukuta. Yaani hata malaika mwenyewe anayesikia na kuandika hayupo. Wewe ulishaanza kutamka. Yaani wakati ambapo ndo angekuja ulishamaliza, hakuna kilichoandikwa. Kwani tamani kuomba kwa muda mrefu. Haleluya. Kwa hivyo wakati mwingine ndio maana mimi hapa huwa nasema ibada zetu zitakuwa ndefu. Na nadhani yale maombi ya pamoja yanatakiwa yaongezwe. Kusudi sio tu kwamba tuombe ama mchungaji aombe ama watu waombewe, ni nafsi yako itamani kwenda mbele za Mungu kwa kuomba kwa muda mrefu. Uwezeshwe, pengine ukiwa peke yako nyumbani inashindikana, ama pengine ukiwa kazini hauna hiyo nafasi, ukiwa kwenye bodaboda hauna hiyo nafasi, ukiwa unauza mchicha hauna hiyo nafasi, labda unasema watu watanisikiliza, sasa nikiomba kimoyomoyo ndo kwanza ni sekunde mbili nishasema amina. Kwa hivyo ukiingia mahali hapa, tunaposema omba, omba kweli, unaanza kujijenga. Na Roho anasema huyu ana kiu, basi acha na mimi nimsaidie. Kuna kusudi. Haleluya. Tunaomba watu wako wanaombewa, na wewe omba, endelea, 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 na wewe vunja nguvu za giza. Fanya unachofanya, ama kuwa na maombi yako wewe mwenyewe binafsi. Usikae tu. Tunaanza kuomba hapa saa labda saa 8:30 mpaka saa 10:30 umekaa. Omba. Ukifanya hivyo Roho Mtakatifu atachukua nafasi, atakupa nguvu. Utaendelea hata ukiwa peke yako. Amen. Tunaongelea umuhimu wa kunena kwa lugha. Hapa tuna kundi la Injili. Tuna kundi la nini? Lakini hakika wote tunapaswa kuwa wana Injili. Mara nyingi tunadhani Injili ni kile kipawa tu cha watu wanasimama hapa na kuhubiri. Lakini Injili ni Injili tu. Sio namna unavyoitamka ndio Injili. Injili ni neno la Kristo, ndio Injili. Ni habari njema za Yesu Kristo, ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Mungu alifanyika mwili awe mwokozi wa ulimwengu. Alikufa akafufuka baada ya siku tatu, amepaa mbinguni, ni yeye atakayerudi. Peke yake ndiye the gate of heaven. Hakuna atakayemwona Mungu isipokuwa amemwamini Yesu. Maneno machache tu hayo ndiyo Injili. Haleluya. Kwa hivi kunena kuna tusaidia katika kuhubiri Injili. Andika point hiyo. Kunena kunatumika katika kuhubiri Injili. Mimi naomba kwa habari ya kunena, andika vitabu hivi sasa, alafu usome, maana tunasoma mstari mmoja mmoja. Lakini andika Wakorintho wa kwanza 14 yote, Wakorintho wa kwanza 12 yote, Matendo ya Mitume 2 yote, Yoeli 2 yote. Amen. Wakorintho wa kwanza 14 yote, Wakorintho wa kwanza 12 yote, Matendo ya Mitume 2 yote, Yoeli 2 yote, Warumi 12 yote. Basi utapata mambo mengi ambayo unasikia ninayatamka kutoka katika kinywa changu. Tunatofautishwa na watu wengine na kuitwa kanisa la kiroho na kuitwa kanisa la Pentekoste kwa kuwa zinakuwepo ishara ambazo hizo ishara haziko kwa watu wengine. Tamani kuwa na hizo ishara, na moja wapo ni kunena katika kuhubiri Injili. Haleluya. Amen. Basi najua una pointi chache, mimi ninazo pointi 20. Sasa tutazimaliza lini 20? Hatutaweza kuimaliza. Lakini kwa umuhimu wa kunena kwa lugha nataka niishie hapo, kwa kuwa nina masomo mengi ya kufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Ila soma hivi vitabu. Jumapili tutajifunza kazi za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Kazi za nini? Za Roho Mtakatifu. Kwa muda huu ninaomba tuwe waaminifu mbele za Mungu ili tukamilishe maombi yetu, kwa maana ya kwenda mbele za Bwana, kwa vile tulivyosema ya kwamba tutaenda mbele za Bwana kwa rehema na kuomba msamaha ama kuwasamehe wale waliotukosea. Ninaomba kila siku mpaka tarehe 15, itakuwa Jumatano kama leo jioni, pata nafasi kuja hapa na utawakuta watumishi wa Mungu ambao wamewekwa kusimamia ibada hizo, na kwa neema ya Mungu ninamwomba kila siku basi niwepo mahali hapa. Amen. Basi ikiwa kuna swali, karibu, labda moja ama mawili, na kisha twende mbele za Bwana kwa maombi ya leo. Karibu mtumishi wa Mungu, mwenyekiti wa mashemasi Filipo, mtunza fedha. Hicho cheo ni kikubwa sana. Unajua wanafunzi wale mitume 12, cheo kilichokuwepo ni cha fedha tu. Hakukuwa na kiongozi wa mitume wala sijui katibu wala mwingine. Ila cheo kilichokuwepo ni fedha. Fedha.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mwalimu, Mungu akubariki kwa somo zuri la Roho Mtakatifu. Mimi nilikuwa na swali ambalo nadhani ulifundisha wiki ijayo sikuwepo, kuhusu ubatizo wa Roho Mtakatifu. Mimi swali langu lilikuwa kwamba ubatizo wa Roho Mtakatifu na ubatizo wa maji mengi ni aina moja au kuna utofauti katika huo ubatizo?
Amen. Sasa moja ya kazi za Roho Mtakatifu ni kutubatiza. Amen. Naomba nijibu kwamba kubatizwa kwa maji mengi na kubatizwa kwa Roho Mtakatifu ni vitu viwili tofauti. Amina. Sasa wasomaji wa Biblia, Maria soma Mathayo sura ya 3 mstari wa 11. Halafu msomaji wetu Hawa soma Yohana sura ya 3, soma mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Biblia inasema Yohana 3:11. Mathayo 3:11.
Mathayo 3:11 sema, kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Amen.
Amen.
Yohana Mbatizaji ndiye nabii wa kwanza katika Agano Jipya. Malaki alikuwa nabii wa mwisho katika Agano la Kale, na kati ya Agano la Kale na Agano Jipya ilipita miaka 400. Kwa hivi Mungu baada ya kusema na Malaki ilipita miaka 400 ndiyo akaendelea kusema na Israel kwa kumleta Yohana Mbatizaji. Na sasa Yohana baada ya kuhubiri Injili na kufanya wanafunzi, aliwabatiza kwa maji, naam, maji mengi. Na ubatizo wa maji ni uthibitisho ya kwamba mtu Ameliamini neno, mtu amemwamini Yesu kwamba yeye ndiye Mwokozi pekee, na hivyo anatangaza yeye ni Mkristo, yeye ni wa Yesu. Imani yake anasema Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu ni Mungu, Yesu alikufa na kufufuka akapaa mbinguni, Yesu atarudi tena, yeye ndiye aliyepewa mamlaka ya kuhukumu ulimwengu. Asiyemwamini Yesu amekwisha kuhukumiwa. Huyo anayekubali hayo anabatizwa kwa maji mengi. Hiyo ni ishara, na Biblia inasema anakuwa ameokoka. Amen. Sasa hiyo ni stage ya kwanza ambayo Wakristo wengi wako hapo, hata kama wana miaka 10, 20, wengine 40, wako hapo. Sasa stage ya pili, sio mchungaji anayekupeleka Jordan, bahari ya Hindi, kwenye maji mengi na kukubatiza. Stage ya pili ni Yesu. Yohana anaongea kwenye Injili ya Mathayo, anasema huyu atakayekuja, yani Yesu, atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Kwa moto nitaelezea kidogo. Sasa Yesu ndiye anayekupa wewe Roho Mtakatifu. Na kwa nini tunasema ni kubatizwa? Unajua kubatizwa maana yake kwa Kiingereza immerse ama submerge. Yaani ni kuzamisha. Lazima kitu kiingie kwenye maji na kisionekane. Sasa tunaposema ubatizo wa maji, mtu ni rahisi kuona mtu ameingia ndani ya maji kabisa. Akafanyaje? Akatoka. Na ukiendelea kusoma Mathayo hiyo 3:15, mwisho baada ya Yohana kumbatiza Yesu, Biblia inasema hivyo, alipanda kutoka maji. Maana yake alienda moja kwa moja chini ya maji na kisha akatoka nje ya maji. Sasa tunawezaje kusema tumebatizwa na Roho kama ubatizo ni kuwa ndani ya maji, si ndio? Hii kubatizwa kwa Roho Mtakatifu ama ubatizo wa Roho Mtakatifu unakuwa kuwaje? Jibu tunalo. Roho Mtakatifu anafananishwa na upepo. Roho Mtakatifu anafananishwa na moto. Amen. Mnaona kanisa hili, imagine sasa tuna madirisha, yani madirisha lakini ni madirisha hayana madirisha. Nadhani mnanielewa, si ndio? Hatufungi na kufungua. Lakini Biblia inasema hivi katika Matendo ya Mitume. Sasa fungua na Luka kwanza hiyo. Fungua Matendo ya Mitume sura ya 2. Inasema hivi, kama tulivyokuwa hivi tunamsubiri Roho Mtakatifu. Biblia inasema hivi, kukaja uvumi kama uvumi wa upepo ukaijaza nyumba, ukaijaza nyumba. Anza kusoma. Nataka kukwambia namna ya kuwa ndani ya Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu ndani yako.
Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Ndio. Amina. Sikia. Hiyo ndio pointi kubwa ya kwanza. Upepo ukaingia ukajaza nyumba. Maana yake Roho Mtakatifu alikuwa katikati yao. Kwa hivi tulivyoketi, kama Roho Mtakatifu alikuja kwa ishara ya upepo, maana yake sisi tumo ndani ya Roho Mtakatifu. Nani anaelewa ninaloliongea? Kwamba Roho Mtakatifu aliingia na akaijaza nyumba. Kama Roho Mtakatifu ameijaza nyumba, maana yake sisi tuko ndani ya Roho Mtakatifu. Maana yake Roho Mtakatifu yuko hapa, yuko hapa, yuko hata pale, si uko ndani, si ndio? Sehemu ambazo sisi hatupo, Roho, kama vile ambavyo unaweza ukapiga mbizi kwenye maji na ukawa ndani ya maji. Haleluya. Kwa hivi ni kama umeatamiwa. Ndio maana Mariamu akaambiwa Roho Mtakatifu atakufunika. Amen.
Sasa kile kitendo cha kuwa under the influence, under the coverage, umefunikwa na Roho Mtakatifu, sasa ndio kuna kitu kinatokea. Baada ya hapo kinatokea nini? Endelea sasa hapo. Baada ya Roho Mtakatifu kujaza nyumba ama upepo kujaza nyumba.
Kukawatokea ndimi zilizogawanyika. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao.
Amen. Nimesema Roho Mtakatifu anafananishwa na moto. Kwa hivyo baada ya upepo ama Roho Mtakatifu kuijaza nyumba na watu kuwa ndani ya uwepo wa Roho Mtakatifu, ndio kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto. Ndio maana tunasema Holy Spirit fire. Hicho kitendo ndicho kikaleta wao kuanza kuongea. Amina. Amina. Ndio maana nimesema akija Roho Mtakatifu anakupa kitu fulani. Sasa niseme hivi, kusudi la kubatizwa kwa maji mengi ni kumtangaza Yesu Kristo na kutangaza imani yako. Ila kusudi la kubatizwa kwa Roho Mtakatifu ni kukuwezesha wewe kutokufanya dhambi. Narudia tena. Unaweza ukawa umehubiriwa, ukaamini, ukanyosha mkono, ukamkiri Yesu na ukabatizwa, lakini baada ya mwezi mmoja ukarudi kutenda dhambi, baada ya mwaka ukarudi kutenda dhambi. Lakini yeye ambaye sasa amebatizwa na Roho Mtakatifu, maana yake Roho Mtakatifu anakaa ndani yake, anampa nguvu ya kutokutenda dhambi. Ndio maana tumesema hata umuhimu mmoja wapo. Biblia inasema yeye aliyezaliwa mara ya pili. Basically tunaposema kuzaliwa mara ya pili sio kule kubatizwa. Kuzaliwa mara ya pili ni kwamba Mungu ameingia ndani yako, Roho Mtakatifu ameingia ndani yako. Maana wakati Adamu anafanya dhambi, Roho alitoka. Amina. Roho alifanyaje? Wa Mungu alitoka, alimwacha. Sasa kitendo cha Roho kuja kuingia, ndio unakuwa umezaliwa mara ya pili. Unakuwa kiumbe kipya, unakuwa mtoto, unakuwa umefutiwa dhambi, ni kama haujawahi kutenda dhambi tena, na unaendelea katika utakatifu. Kwa hivyo Wakristo wengi wanaishiwa kubatizwa, ndio maana bado wako wamo ndani, wanatukana, wanafanya hivi, na huko nje wanasema hivi, na wewe ni mlokole? Nimeokoka. Bado. Bado. Haleluya. Sasa rudi Yohana 3:3.